Sasa unakumbuka mwezi wa 3 au wa 4 tuliongea juu ya mifereji na mito ya wilaya ya Ilala.
Uliongea na mkubwa wangu, lakini na mazungumzo yako kati ya wewe na mkubwa wangu na yafahamu, alinielekeza.
Sasa huu mwezi tunaenda wa 10, mifereji haijengwi, mito haijengwi na wananchi wanaingia kwenye mvua
Ndio
na uwezekano mkubwa wa mafuriko kutokea upo.
ndio mkuu,
Sasa huyo mtu akifa kwa mafuriko nimlete kwenu TAMISEMI?
sio TAMISEMI mkuu wala kwa nani, itakuwa ni uwajibikaji kutokana na kutotekeleza kwa majukumu ya kimikataba yanavyotakiwa yawe. Na wiki iliyopita hii nilikuwa huko nazunguka kuhakikisha na waelezea wakandarasi wanachotakiwa wafanye. Challenge ambayo ni kubwa mkuu kwa hali ya sasa, tangu wasaini mikataba hawajapata hata senti moja ya advance, inakuwa ngumu. Wana mobilize vifaa lakini hawana fedha, na hilo ndio changamoto iliyo kubwa, na ndio maana tunahangaika sasa hivi, tuko tunatoka Dodoma, wasiku wanaenda wanatoka, hawajapata hela hata single cent.
Sasa nani wa kufuatilia walipo hela? Kwa sababu taarifa iliyopo ni kwamba hapa mafuriko yakitokea anayewajibika ni Makonda. Nyinyi mnakula kuku, mnakula vyoyozi na nyinyi ndio wenye mikataba na wala hakuna mtu anayewajua hapa Dar es Salaam ya kwamba nyinyi ndio chanzo cha kukwama kwa hii miradi. Sasa mimi niko site hapa, hakuna cha koleo, hakuna cha nini, na maelekezo yangu ilikuwa tangu mwezi wa 4 na niliwaambia manispaa ya Ilala tuvunje manispaa kama wameshindwa kazi. Sasa huu ni mwezi wa 10, mifereji haijajengwa na rais ameshatoa maelekezo na ameshawapa wasaidizi fedha mnazo. Nani wa kuwajibika kwenye swala hili la kutokujengwa kwa mifereji wilaya ya Ilala?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni uwajibikaji wa pamoja, kwa sababu challenge.
Na wajibikaje na nyinyi wakati nyinyi hamfanyi kazi yenu? Yaani unaongeleaje collective responsibility wakati upande wenu hamtimizi?
Halo? Halo mkuu.
Tunawajibikaje pamoja wakati nyinyi mnakula kuku na hamjulikani kama ndio chanzo cha migogoro ya miradi kutokamilika?
Mkuu wa mkoa, wala hakuna anayekula kuku sasa hivi ninavyokuambia, wiki zote hizi niko kwenye maeneo yale
Haya maeneo haya mkataba umesainiwa mwezi wa 7.
mwezi wa 7 na hawajapata,
Leo ni mwezi wa 10 na hakuna mkandarasi na mvua inakuja.
na tumeshindwa kutekeleza mkataba kwa sababu hawajalipwa hata single cent. Ndio hilo ambalo
Nani anayesimamia kulipwa?
Wizara ya Fedha ndio mwongozo mpya ndio umetoka, approval zote zinatoka Wizara ya Fedha. Tumefuatilia tangia kipindi hicho chote, halmashauri wao tuko pamoja, tunafuatilia tangia miezi hii yote, wanasema tuta approve sisi mpaka tukishajiwezesha. Kwa hiyo mlipaji mkuu ana majukumu hayo, anasema akishajiridhisha ata approve. Kwa hiyo mkuu,
Lini sasa wanajiridhisha? Yaani wakati mnaingia mkataba, wakati mnapanga, mmekubali na mkataba si mmepitia nyewe wenyewe? Na nakumbuka manispaa walikuwa wanavutana juu ya mkandarasi, nyinyi mkawaambia huyo mkandarasi hana tatizo. Wakakubali kuendelea naye tangu mwezi wa 4. Leo mwezi wa 10, tuna miezi 6. Hawa wanaojiridhisha wanajiridhisha nini? Wanataka kuja kukaa Buguruni huku?
Changamoto ni kubwa mno mkuu, na ndio maana tuliomba wote kwa pamoja tufuatilie, tujue tatizo ni nini, na tulitaka iwe ni issue yetu ya ndani, kwa sababu hata wafadhili financial wakielewa kuwa tumeshindwa itakuwa ndio.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio
Hapa tuna mifereji.
ndio ndio
Na wewe shahidi, nimeshaipigia kelele kwa muda mrefu.
ndio
Sasa hawa wananchi hawamjui mtu anayehusika zaidi ya rais, makamu wa rais, waziri mkuu na jumba bovu linamwangukia mkuu wa mkoa.
ndio.
Lakini huku ndani huku hakuna anayejulikana. Sasa mimi naomba jambo moja tu. Leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 4.
Ikifika tarehe 10,
Ndio
ikifika tarehe 10 kama mkandarasi hajaanza na mifereji ipo, mimi nahamasisha maandamano ya kata zote 5, tunakuja huko maofisini kwenu.
ndio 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 ndio.
Umenielewa? Mwambie bosi wako, mwambie katibu mkuu wa TAMISEMI, mwambie waziri wa TAMISEMI.
Ya kwamba ikifika tarehe 10 Makonda anakuja na kata zote 5. Haiwezekani tusaini mkataba, haiwezekani muingie makubaliano, haiwezekani tuwaahidi wananchi alafu bado kazi haifanyiki. Tunaobeba mzigo ni sisi. Hao wote wakifika wanaona Makonda ameshindwa kazi, kumbe mmo humo ndani mlioshindwa kazi, mnaendelea kuwasiliana ofisi kwa ofisi. Kutoka TAMISEMI kwenda Wizara ya Fedha mnatumia muda gani?
Tunakuwepo muda wote nyumbani.
Nifikishie huo taarifa. Tarehe 10 nakuja na maandamano hapo.